Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu. Tuko upande wa Kisumu mahala ambapo tunaendelea kumalizia malizia projekti ambayo tulikuwa tunaifanya ya charity kuweza kumjengea mama ambaye aliweza kuhitaji msaada wetu wa Kenyan Media pamoja na wafuasi wa Kenyan Media. Mliweza kutusaidia tukanunua mabati, mkaweza kutusaidia tukanunua miti, mlango, madirisha. Lakini kipindi ambapo tunaelekea kumalizia, mambo machache yameweza kutukosa kama vile mlango ama milango miwili na pesa za kuweza kuwalipa mafundi watazamaji. Mlango moja wa mbao ni shilingi 3,000. Kwa hivyo milango ambayo inahitajika ni miwili. Nina imani kwamba mtaenda kuguzwa kutokana na hii project ambayo tumeweza kuifanya. Tafadhali, endapo kuna kitu kidogo unaweza ukasukuma ili tuweze kuhakikisha kwamba tumepata milango ambayo imeweza kusalia. Hapo awali ilikuwa ni milango mitatu, lakini mmoja akaweza kununua mlango na mwingine akanunua dirisha. Kwa hivyo tumeweza kusalia na milango miwili ambayo hatuna na pesa za kuweza kuwalipa mafundi 16,000. Kwa hivyo kile ambacho nawaomba, tafadhali mnaweza mkachangisha tu mia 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 peke yake hivi tuweze kuhakikisha kwamba tumemmalizia mama huyu fundi. Yaani tumeweza kummalizia mama huyu Monica nyumba. Hakuna haja niweza kuwawekea hii kanda yake kwa sababu nimekuwa nikiicheza hapa hivi kila siku, lakini unaona situation mahala ambapo tumeweza kutoka na mahala ambapo tumeweza kufika. Kwa hivyo kile ambacho ninawaomba ni kuungwa mkono kwenu tuweze kumumalizia kile kidogo ambacho uko nacho. Nambari ndio hii hapa. Karibu tuweze kusonga mbele. Mnamo siku ya Jumatano tarehe 27 mwezi wa Machi mwaka 2024 ilikuwa ni siku ya kuweza kumpumzisha mtangazaji aliyekuwa mtangazaji wa NTV Rita Tinina nyumbani kwao upande wa Narok, kipindi ambapo alikuwa anazikwa, na kutokana na kwamba alikuwa ni public figure, alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anajulikana kwa serikali pamoja na opposition, viongozi wote kwa serikali pamoja na opposition wakaweza kufika pale kuweza kuifariji familia ya Rita Tinina. Kutoka kwa serikali, wale ambao waliweza kutumwa ni Dennis Itumbi pamoja na Emmanuel Talam ambao waliweza kusoma speech yake William Samoei Arap Ruto. Serikali kipindi ambapo walikuwa wanazungumza akina Dennis Itumbi pamoja na Emmanuel Talam waliweza kulaumu wa Kenya mbona wananunua mbolea ambayo ni feki. Just imagine they are now blaming Kenyans why they bought the fake fertilizers from the government. Hiyo ama hayo ndio maneno ambayo yaliweza kuzungumzwa na Dennis Itumbi pamoja na Emmanuel Talam. Dennis Itumbi yeye aliweza kusema kwamba wale ambao wanauza mbolea ni watu wa Azimio opposition. Emmanuel Talam akaweza kulaumu wale ambao waliweza kununua mbolea ambayo ni feki. Lakini kwa upande wa opposition, Edwin Sifuna kipindi ambapo aliweza kupewa nafasi kuweza kuzungumza moja kwa moja, Edwin Sifuna alianza kuwavunja vunja na kuwa destroy viongozi hao ambao waliweza kutumwa na serikali kuweza kuwakilisha William Samoei Ruto, Emmanuel Talam pamoja na Dennis Itumbi kwa ukora ambao walikuwa wanasambaza kuelekea kwa Wakenya eti kwamba mbona wananunua mbolea ambayo ni feki. Unanielewa? Edwin Sifuna aliweza kuuliza maswali kwamba endapo yule Rita Tinina ambaye walikuwa wameenda kupea safari ya mwisho angekuwa hai, Rita Tinina kutokana na kwamba utangazaji wake ulikuwa ni wa kufanya uchunguzi, angefanya uchunguzi awafukue wale ambao wako nyuma ya kuwauzia Wakenya mbolea ambayo ni feki. Edwin Sifuna aliweza kuzungumzia vile vile masuala na maandamano. Edwin Sifuna aliweza kusema kwamba watu ambao waliweza kuwasaidia sana sana kipindi cha maandamano ni wanahabari.
Wanahabari walikuwa wanamulika wale watu ambao wameweza kugongwa, wameumizwa, wengine wamerushiwa tear gas na wanahitaji msaada wa dharura. Kwa hivyo akaweza kusema kwamba endapo Rita Tinina angekuwa hai aweze kupewa jukumu la kuweza kuendesha uchunguzi, kufukua wale ambao wako nyuma ya kuweza kuleta mbolea ambayo ni feki, bila shaka Emmanuel Talam pamoja na serikali ya Kenya Kwanza wangefichuliwa. Lakini kutokana na kwamba sasa hivi Rita Tinina yuko, hiyo story itafichwa. Msikilize.
Poleni nawakimbisha Padri. Mheshimiwa Sifuna.
Asante sana kwa familia ya marehemu Rita Tinina, Kanisa Takatifu la Katoliki, wote ambao mmefika hapa na wasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Hamjambo, tumsifu Yesu Kristo. Mimi najua Father ameturuhusu kwa sababu anajua mimi ni Mkatoliki, na nataka niseme asante sana Father, pole tumechelewa. Leo asubuhi katika vikao vya bunge huwa tunakuwa na mawaziri na kulikuwa na maswali muhimu ambayo tulikuwa tupate majibu kabla tuweze kufika hapa. Tunaomba msamaha kwa kuja kama tumechelewa. Mimi huu ni mwaka wangu wa 7 nikiwa katibu mkuu wa chama cha ODM, na nafasi hiyo imenipa fursa ya kuwajua wote wanaofanya katika vitengo vya habari. Nikiangalia nyuso hizi zote, hawa watu wote nimefanya na wao kazi, kwa sababu hawa journalist, wanahabari, wana kazi muhimu sana kufanya katika taifa letu, kuangazia maovu katika taifa letu, kuangazia yale mazuri katika taifa letu. Mimi nimekuja hapa kusema pole sana kwa niaba ya familia yangu pamoja na chama kizima cha ODM, kwa niaba ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, nimekuja hapa niseme pole kwa marehemu Rita Tinina. Ni miezi michache tu tumemzika ndugu yetu Jeff Khaemba ambaye alikuwa mwanahabari kule K24, na mimi nataka kanisa muwaombee hawa wanahabari wetu, kwa sababu bila ya hawa, mimi nataka niwaambie leo, bila ya hawa hata labda Sifuna angekuwa anazungumza hapa. Kama si hawa watu walikuwa wanakuja maandamano na kamera, tungeuawa. These people were protecting us during maandamano kwa sababu walikuwa wanatupangia maovu. Hii watu kina Talama hao wanaongea hapa sasa. Na mimi nataka niseme kwa sababu tuko kwa mazishi ya mwandishi wa habari, mtu mwenye kumulika mambo, tusifiche mambo hapa. Huwezi kutuambia tusizungumzie vitu ambavyo zinahusu wananchi wetu. Kama kuna kitu ndani ya hii serikali, mwenye kuulizwa swali ni nani? Mwenye serikali. Wewe huwezi kutuuzia fertilizer ovyo alafu kuje kutuambia tusiulize kwa niaba ya wananchi. Na ukiangalia vizuri, ukichunguza, kama Rita angekuwa hapa afanye expose, ungekuta hii fertilizer iliingizwa na Talam, anatuambia hapa ati tusiulize hii maswali. Mimi nataka kumwambia Rais Ruto, wewe kila kitu kinafanyika ndani ya serikali yako ni wewe tutauliza. Hakuna mtu mwingine wa kuuliza. Kila mtu anajua ya kwamba kuna ukora katika uchaguzi. Nani hajui kwamba mwaka wa 2007 uchaguzi uliibiwa? Alafu unakuja kusema according to ODM. There is something called an objective truth. The sun rises from the east for everyone and sets on the west. Si ni kweli? And as journalists we must defend the truth every single time. Kwa hivyo kwa hayo mengi nataka niseme asante sana na niseme Mungu aiweke roho ya Rita mahali pema peponi.
Ukweli ni kwamba Bwana Edwin Sifuna ameweza kuwafanya wabunge wa Kenya Kwanza kutoka chama cha UDA kuweza kuboycott media interviews mahala ambapo Edwin Sifuna ameweza kualikwa waende kujadiliana na wao. Wabunge wa Kenya Kwanza wameweza kukataa kabisa, hawawezi wakaenda interviews mahala ambapo Edwin Sifuna yuko, kwa sababu ukiweza kuangalia Edwin Sifuna ni kana kwamba yule kijana ama yule senator amemeza constitution yote ya Kenya iko kwa kichwa. Unadanganya, anakuletea evidence. Unazungumza hili, anakuletea evidence. Edwin Sifuna ameweka kila kitu kwa akili regarding the constitution. So imefanya mpaka watu wa Kenya Kwanza wanamuogopa. Hii bajeti ambayo waliweza kupitisha, Edwin Sifuna ameweza kuipitia, ameweka kwa akili. And that's why unaona wabunge wa Kenya Kwanza, they have refused not to debate with Edwin Sifuna, kwa sababu Sifuna anazungumzia mambo Ya ukweli. Jinsi ambavyo Edwin Sifuna aliweza kuzungumza, ambavyo umeweza kumsikia, ni ukweli kwamba William Ruto aliweza kupewa kandarasi ya miaka 5 kipindi ambapo aliweza kuapishwa kama rais wa awamu ya 5 katika taifa la Kenya. Who is the one who is in charge of this country? Yeye ndio dereva mwenye anaendesha taifa hili la Kenya kwa miaka 5 sasa hivi. Yeye ndiye atakuwa answerable kwa yale mazuri ambayo yatafanyika chini ya utawala wa Kenya Kwanza, pamoja na yale mabaya ambayo yatakuja kufanyika katika serikali hii ya Kenya Kwanza. And that's why katiba iliweza kumpea mamlaka ya kuweza kuchagua mawaziri ambao watamsaidia kuweza kuendesha taifa la Kenya. Na vile vile amepewa mamlaka na katiba ya kuweza kufuta kazi wale mawaziri ambao wameweza kuzembea kazini kama akina Mithika Linturi ambao wanawauzia Wakenya samadi ya ng'ombe na mchanga, ndio wanaita eti ni mbolea. So kulingana na katiba imeweza kumpea William Samoei Ruto kila kitu. Hawezi akatoroka kutoka kwa hii sakata ya mbolea. Hawezi akasema kwamba asije akalaumiwa kwa hii sakata ya mbolea, kwa sababu yuko na mamlaka ya kuweza kuamrisha wale ambao wanauza mbolea feki wakamatwe, lakini amekimya. Talk of NCPB, talk of KEBS, tume ambazo zimeweza kuundwa kuweza kuhakiki na kuona ubora wa bidhaa kabla hazijaweza kuuziwa Mkenya wa kawaida. KEBS iko, lakini tunauziwa mafuta ambayo ni gushi hapa nchini. NCPB iko, lakini Wakenya wanauziwa mchanga na samadi ya ng'ombe na ya mbuzi kama mbolea. Mbona hajaweza kuamrisha hawa watu waweze kukamatwa na kuweza kufungiwa kwa jela ili iwe example kama Ruto yuko serious kuweza kumalizana na ufisadi katika taifa la Kenya? Kama Ruto yuko serious kuweza kuwaongoza Wakenya, mbona hajaweza kuamurisha hawa wale ambao wanawauzia Wakenya mbolea ambao ni feki waweze kukamatwa? And that's why nimeweza kusema kwamba William Ruto hawezi akatoroka kutoka kwa hili, kutoka na haya yale ambayo akina Emmanuel Talamu wanasema kwamba Bwana Ruto si wa kulaumiwa kwa kuweza kuwauzia Wakenya mbolea ambayo ni feki. Hawezi akatoroka kutoka kwa hili kwa sababu katiba imeweza kumpea mamlaka ya kufuta kazi wale ambao ni mawaziri pamoja na wafanyakazi ambao wameweza kuzembea kazini. Bwana Edwin Sifuna ni moto wa kuotea mbali. Alianza kama mchezo, kama mtu ambaye hakukuwa anataka kuongea kitu. Ulimsikia? Alianza tu kama mchezo mchezo, hakukuwa anataka kuongea. Lakini the moment ali keep on kuzungumza, the moment maneno yaliweza kukuja na kuweza kuataki serikali, jinsi ambavyo wanawadanganya wananchi kila siku. Unajua, acha nikwambie, hii serikali ya Bwana Ruto, nafasi yoyote ile ambayo wanapata, lawama wanaelekeza kuelekea kwa muungano wa Azimio. So Emmanuel Talamu aliweza kuchokoza nyuki ambaye alikuwa ametulia mzingani. Angalia hata the body language yake Emmanuel Talamu itakuambia kwamba amepata aibu kwa kuweza kuwadanganya wananchi, kipindi ambapo Edwin Sifuna alikuwa anazungumza. Edwin Sifuna aliweza kurusha kombora moja likamwangukia Emmanuel Talamu na Dennis Itumbi, badala ya kuweza kukasirika eti kwamba wameweza kufichuliwa, wamekuwa wakiwadanganya Wakenya, wao ni muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya, wanauza mbolea ambao ni feki. Walijikuta wanacheka. Ni kwa sababu gani walikuwa wanacheka? Ili kuondoa aibu ambayo waliweza kuoneshwa Kwamba walikuwa wanawadanganya wananchi eti kwamba mbona waliweza kukubali wakauziwa mbolea na William Samoei Ruto si mtu wa kulaumiwa. So penye Edwin Sifuna yuko, hawa watu wa Kenya Kwanza hawapaswi kuzungumza. Edwin Sifuna yeye alikuwa amesema kwamba kwa sababu ni mazishi ya Rita Tinina hatutaki kuzungumza siasa, lakini kutokana na kwamba serikali, watu ambao walikuwa wametumwa kuwakilisha serikali walianza kupiga siasa, Sifuna aliamua nitawaonyesha mambo. Wazo lako ni lipi? Unaweza ukamwambia nini Edwin Sifuna? Sema nasi ili tuweze kupata wazo lako, na vile vile tafadhali usije ukaondoka bila ya kuweza kuchangia chako kidogo kile ambacho uko nacho, tuweze kuhakikisha kwamba tunamalizia Mama Monica nyumba. Tafadhali.